Kwamba mchele kama unauzwa shilingi 3,000 alafu mafuta yanauzwa 3,750. Lakini hii ni hasara kutokana na taifa kuamua kuingiza mafuta ghafi kutoka nje na mafuta masafi kutoka nje. Kwa busara hiyo hiyo mliotumia kwenye mazao mengine, ninaomba sana serikali yetu, Waziri Mkuu amekuwa ni mhamasishaji namba moja wa kilimo cha alizeti kwa kutaka kulikomboa taifa. Ninaomba mshikilie pale mliposhikilia kwenye mchele, mliposhikilia kwenye mahindi. Hizi ni alizeti. Mimi kama Mtanzania mwenzenu ninakwenda kupata hasara sio chini ya shilingi milioni 200 kwenye alizeti hizi. Mafuta ambayo nilikuwa naweza kuuza dumu 10 kwa siku, yani lita 200, lita 300, lita 400. Sasa hivi ukiweka haya mafuta kwa siku unauza lita 40. Maanake sina uwezo wa kuzikomboa hizi fedha nikaenda kununua tena mazao kwa wakulima. Sasa unaangalia namna gani mahali ambapo unaweza ukazoofisha kilimo. Hapo ndipo panapoanzia kuzoofisha kilimo. Nia yetu kwa sababu ni kuinua kilimo kiende mbele. Tutengeneze mfumo ambao kila kitu ambacho tunalima ndani kisiruhusiwe kutoka nje. Tutumie vya kwetu. Hata vikipanda bei, wacha tutumie vya kwetu. Hizi ni alizeti za kwetu, tumelima wa Tanzania. Sasa sitegemei kwenda kununua tena alizeti Dodoma, kwa sababu hizi alizeti nilizonunua mwaka jana nimeshindwa kuuza. Na kama nimeshindwa kuuza, maana yake sina fedha za kwenda kununulia tena alizeti. Sasa chukulia huyu mkulima atakapokosa soko la kuuza alizeti, je, mwakani ataenda kulima? Mafuta wakati wa mavuno alikuwa anauza 80,000 mpaka 85,000, sasa hivi anauza 70,000. Maana sasa hapa wafanyakazi wanaofanya hii kazi pia wamekosa ajira, kwa maana kwamba hawawezi kuchuja mafuta kwa sababu mafuta hayauziki. Kwa hiyo hili ninaamini kwa wenye mamlaka litawafikia, lakini Mheshimiwa mhamasishaji sana wa zao la alizeti, Waziri Mkuu, wewe ni mdau mkubwa kwenye zao la alizeti. Nimekuona unahamasisha Singida, nimekuona unahamasisha kule yale mafuta mawese. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini wewe ni mshikadau mkubwa sana kwenye hili zao la alizeti, na wewe ndo mpiga debe namba moja kuhamasisha hiki kilimo cha alizeti. Endelea kutuhamasisha ili tuweze kupata soko zuri. Pale tutakapopata soko zuri, manake tutakwenda kulima kwa nguvu zetu zote. Haya ni mahindi na hili ni shamba darasa. Kwa kushirikiana na watu wa Benki ya Kilimo, tumeendelea kutengeneza system ambayo inatujengea mahusiano mazuri na wakulima, hasa kwa kuwatengenezea mashamba darasa ili wakulima waweze kujifunza namna bora ya matumizi ya mbolea, ya matumizi ya viuatilifu vingine, hasa kuhakikisha tunaweza kupata uwiano mzuri katika mavuno, kwamba eka moja ngalau kwa kidogo uvune sio chini ya gunia 20 za mahindi. Sasa kama unavyoona mahindi haya yaliyoko nyuma yangu hapa mahala ni kama pana eka 4 hivi hii demo, lakini tunategemea kwa wastani mdogo sana kuvuna gunia sio chini ya 100. Kwa hiyo mahindi haya yawe mfano, lakini pongezi nyingi zielekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya hasa kwenye upande wa mbolea za ruzuku. Mbolea za ruzuku ndizo zilizofanya kazi hii unayoiona njema hapa nyuma. Maana yake baada ya kupata mbolea za ruzuku ndizo tulizotumia kwenye kuweza kufanya haya mahindi yaonekane kwenye muonekano huu unaoonekana. Lakini pia nipende kuwashukuru hawa watu wa Benki ya Kilimo kwa namna ambavyo wamekuwa wanatuwezesha mikopo ya kilimo, lakini na kuwawezesha wakulima wetu wadogo wadogo ambao wanakwenda kupata hii mikopo na wao imekwenda kuwasaidia mashambani.